Ya kibali ambayo Mungu ameifanya. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya pekee siku ya leo tupo tena kwenye kipindi hiki. Nikukaribishe ndugu mtazamaji kwenye kipindi hiki Maisha Ndani ya Ufalme wa Mungu. Namfurahia Mungu maana Mungu hii siku ameifanya ni siku ya pekee sana. Tarehe ya leo tunamtukuza Mungu maana ni mwaminifu. Mtangazaji wako naitwa Juliet Martin Lutumo. Studio nina wageni wazuri kabisa. Ninamfurahia Mungu sana kwa ajili ya wageni hawa. Leo tutaongelea mada inayosema mtu ambaye anataka kuingia maisha ndani ya ufalme anatakiwa aweje. Nina wageni hapa watajitambulisha, pia tutadadavua hiyo mada, tutaongea kwa umbali zaidi. Niwakaribishe wageni wangu, karibuni sana. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Asante.
Karibuni mno.
Shukrani.
Amina. Niwakaribishe mjitambulishe kwa majina. Then
Asante mtangazaji Juliet, asante watazamaji. Leo studioni tupo, mimi naitwa mtumishi Edna Kuliwaki kutoka huduma ya Malango Matakatifu.
Nami kwa majina naitwa Felistus Kalumu, nimeokoka na mpenda Yesu, ninaabudu kanisa la TAG Mzumbe, lakini niko hapa leo studio kwa ajili ya kushirikiana haya ambayo tutakwenda kujadiliana pamoja kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu.
sana wageni wangu nimewafurahia kwa kweli. Watazamaji na mimi naona mmewaona wageni wangu ni wazuri, watumishi wa Mungu ambao Mungu ameandaa siku ya leo tuongelee hii mada. Nataka tu tuongelee kwa undani maisha ndani ya ufalme. Kuna kipindi kilichopita alikuwepo mama mtumishi hapa. Tulikuwa tunaongelea mada ya kusema maisha ndani ya ufalme wa Mungu, mtu anayetakiwa kuingia huko anatakiwa aweje. Leo tuna mada ya kusema anatakiwa awe na sifa zipi. Nikukaribishe mama hapa uniambie mtu ambaye anatakiwa kuingia kwenye maisha ya ufalme wa Mungu awe na sifa zipi aweze kuishi humo.
Amina, asante sana. Naomba mnisikilize vizuri wapendwa wasikilizaji mnaosikiliza kipindi hiki kwamba ufalme wa Mungu ni mpana, na kuujua ufalme wa Mungu ni lazima umfahamu Mungu huyo unayemwabudu ni Mungu yupi. Kama mimi binafsi naujua ufalme wa mbinguni na ninasoma maandiko mbalimbali kwenye Biblia kwamba hata huu ufalme wa mbinguni unaweza kuushika, wenye nguvu ndio wataushika na ndio wataingia. Sasa wenye nguvu ni nguvu ipi? Sio nguvu ya mwili, lakini ni ile nguvu ya rohoni, ya kwamba nimjue Mungu wangu huyu ambaye mimi kwangu ni Mungu yule ninayemwamini, ni Mungu aliye hai, Yehova ni Mungu wangu aliye hai, na Yesu Kristo ni Mwokozi wangu ambaye ndio Mungu Mwana, namwamini hivyo. Lakini zaidi sana juu yake msaidizi wangu Roho Mtakatifu ambaye daima ananifundisha, ananikumbusha, ananionya na ananifariji.
Asante ndugu mtazamaji, nadhani umesikia vizuri mama alivyosema, lakini tamani pia nimuulize mama. Hivi tutafakari enzi hizo zenu kipindi hicho cha usichana mama, ilikuwaje na sasa hivi mambo yanaendaendaje?
Nasema ule ukweli, kipindi chetu kile cha kwanza, nikilinganisha tulipokuwa wasichana, tulipokuwa watoto, tulikuwa na hofu ya Mungu sana tu. Hata familia nyingi zilikuwa na hofu ya Mungu, sio tu familia ya mzazi wangu peke yake, hapana. Lakini sasa wakati ule mnasema sasa si utandawazi sijui na nini haukuwepo kwa kiwango kikubwa kama hiki. Kwa hiyo inapokuwa kama Jumapili, inapokuwa kama Krismasi, inapokuwa Pasaka, inapokuwa shughuli yoyote inayohusika kanisa, tulikuwa tunaichukulia serious, yani tulikuwa tunachukulia kwa umakini. Lakini sasa mitandao, dunia imepanuka, wanasema dunia sasa iko kwenye kiganja, mambo mengi yameingia, mengi yamehusisha sasa vijana, masuala ya simu, masuala ya kuingia kwenye mitandao, masuala ya kuona vitu vingi, masuala ya familia na zenyewe kuwa na shughuli nyingi, kutokuwa karibu na watoto, imeathiri kwa kweli kwamba watoto sasa wanazidi kuwa mbali mbali na Mungu, na sasa tunapozidi kuwa mbali mbali na Mungu, ndipo hapo ufalme wa mbinguni pia unakuwa mbali na sisi.
Labda unafikiria. Tumemsikia mama, ndugu mtazamaji, nilikuwa nataka tuongelee mama mtumishi wa Mungu hapa aendelee kutuelezea kwa habari ya sifa ili mtu aingie kwenye ufalme wa Mungu, aishi kwenye haya maisha, anatakiwa awe na sifa zipi? Karibu mama.
Asante sana ndugu mtangazaji, na narejea kidogo kwa kipindi chetu kilichopita ambapo tuliuelezea ufalme wa Mungu.
Kwamba ni mfumo wa maisha mapya, ni mfumo halisi kabisa wa maisha mapya, kwa sababu tulipoangalia neno la Mungu kwa Kolosai 13 kwamba ufalme wa Mungu tunaozungumza si kwamba ni kitu ambacho sisi tunaweza katika nguvu zetu kuweza kukikaribia au kukiingia, bali neno la Mungu linasema kwamba tulihamishwa sisi kupitia Kristo Yesu kwa imani kutoka katika ufalme wa giza kuingizwa katika ufalme wa nini?
Ndio. Mm. Ndio. Amen. Wa nuru.
Wa nuru. Kwa hiyo ni uhamisho kamili ambao unamfanya mtu ajitambue kwamba hapa nilikuwa wapi na sasa hivi niko wapi.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ninapokuja kujibu swali lako kwamba ni tabia zipi mtu awe nazo kuingia, labda nitarekebisha swali kidogo kwamba atajuaje mtu kwamba sasa niko ndani ya ufalme?
Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Kwa sababu si kazi ya mikono kwamba labda nianze kutembea namna hii ndio nitaingia ndani ya ufalme.
Mm.
Ndani ya ufalme tunahamishwa kwa imani kupitia Kristo Yesu, tunapomkiri kuwa Bwana na Mwokozi wetu na kuomba toba ya kweli, anafanyika daraja la kutuhamisha toka kule tulikokuwa tunaishi kuingia ndani ya maisha ya ufalme.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Kwa hiyo sasa mtu anapokuwa ameshapokea toba, ameshahamishwa toka katika ufalme wa giza au wa ulimwengu kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, ni maisha mapya.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza ambalo anatakiwa kujifunza ni neno la Mungu.
Amen.
Hili neno la Mungu katika maisha mapya ya ufalme ni kama katiba ya huo ufalme, kwamba ndani ya huu ufalme huu kuna mienendo gani, watu wanaenenda enenda namna gani.
Mm. Amen. Mm.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima mtu ajifunze neno la ufalme, injili ya kweli.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana Yesu aliongea katika Injili ya Yohana 17, nitasoma mstari mmoja tu wa 17. Injili ya Yohana 17 mstari mmoja wa 17, neno la Mungu linasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Mm. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kumbe tunapoingia katika ufalme baada ya kuomba toba, baada ya kumwamini Yesu, tunafuatiwa na utakaso wa neno la Mungu. Neno la Mungu tunapolisikia na kulifanyia kazi linatutakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linatutakasa, linatubadilisha ili tufanane na yale maisha ya ule ufalme na tuweze kuenenda na mienendo ndani ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Tunapozidi kulipokea hilo neno la Mungu, mienendo yetu inabadilika.